Ya mwanamitindo Edwin Kiptoo Chiloba, Jacton Odhiambo amekana mashtaka ya mauaji ya mwanamitindo huyo. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 16 mwezi Februari baada ya ushahidi zaidi kusakwa. Tupate taarifa hiyo.
Mr. Masinde with a copy of the committal bundle.
Jacton Odhiambo amepinga mashtaka dhidi yake yanayomhusisha na mauaji ya mwanamitindo Edwin Chiloba. Akifika mbele ya mahakama ya Eldoret, Odhiambo alidai kuwa ako mbele ya mahakama kama mshukiwa na bali si muuaji. Kulingana na tuhumu dhidi yake, Odhiambo alihusika katika mauaji katika kata ndogo ya Moiben, kaunti ya Uasin Gishu.
Jacton Odhiambo alias Lisa between the night of 31st December 2022 and 3rd January 2023 at Noble Breeze Apartments in Chebisahas area, Moiben Sub-County in Uasin Gishu County within the Republic of Kenya, you murdered Edwin Kiprotich Kiptoo alias Chiloba.
Washukiwa wengine wanne waliachiliwa kufuatia ukosefu wa ushahidi dhidi yao. Washukiwa hao aidha wanapaswa kuripoti katika afisi ya DCI ya Eldoret kwa muda wa miezi 3. Wiki iliyopita, koti iliamuru Odhiambo kufanyiwa uchunguzi wa akili kabla ya kuwasili kotini leo hii. Wakili wake Mathai Maina ameambia koti kuwa ataomba bondi kwa niaba ya mteja wake. Hata hivyo, wakili wa familia Chiloba amedai kuwa atapinga ombi la mshukiwa kuachiliwa kwa bondi. Chiloba alikuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Eldoret katika mwaka wake wa mwisho alipouawa. Kulingana na mtaalamu wa patholojia wa serikali Johansen Oduor, Chiloba aliaga kutokana na ukosefu wa oksijeni. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 16 mwezi wa Februari baada ya ushahidi wote kusakwa. Cecilia Lubanga, Runinga ya Look Up.
Mwili wa